My people. Okay, bwana, habarini za asubuhi. Mnyamwezi wako hapa. Bwana, leo bwana, mimi nina ombi moja kwa viongozi wa Simba, lakini kabla ya kusema hayo niseme tu kwa kipekee kabisa namshukuru sana tajiri Mo Dewji, tajiri kanyoka, ndo tajiri namba moja Tanzania kwenye matajiri 10. Huyo ni tajiri ambaye nampenda mimi. Sasa labda nikuulize wewe, tajiri unayempenda wewe ni namba ngapi? Kwa hiyo is up to wewe, lakini kwangu mimi ni wakati mzuri kwa sababu nimefurahi kushuhudia kipindi cha tajiri namba moja akiwa Mo katika ujana wangu. Naona kazi hiyo. Kwa hiyo nashukuru sana na nimefurahi. Kwa hiyo nimpongeze sana tajiri, anaupiga mwingi na kazi anaifanya pale Simba tumeiona, na hata kwenye makampuni yake vitu anavyovifanya vikubwa tunaviona. Kwa hiyo tajiri umenyoka sana. Lakini pia niwashukuru pia viongozi wa Simba wote kwa ujumla. Viongozi wa Simba wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana mpaka kuhakikisha sisi mashabiki tunafurahi. Unajua sometimes watu wanaongea hivi, watu wanaongea hivi, lakini wao wamekuwa wakisimama imara anytime. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo, na kama labda utakuwa una ukakasi na hilo ninalolisema, basi nenda kawaangalie Utopolo. Ukitaka kujua ubora wa viongozi wa Simba, nenda kawaangalie Utopolo. Nenda pale, fika hesabu wachezaji ambao wametoka kwenye klabu ya Simba, ndio utajua jinsi gani viongozi wa Simba bora. Na baada ya kusema hayo bwana, niseme nilikuwa na ombi moja kwa viongozi wangu wa Simba. Najua tunaelekea katika kipindi cha kutangaza jezi za msimu mpya 25 26, lakini pia tuna Simba Day. Kwa hiyo mimi nina ombi langu binafsi. Ombi langu la kwanza kwenye mawili, naomba kwenye kuelekea kutangaza zile jezi, kama tutaamua this time tutumie tena wadada kwa ajili ya kutangaza jezi, basi nawaomba viongozi wangu tutumie wadada kutoka Simba. Kuna let's say kina Natasha, kuna mdada anaitwa Natasha.